Habari mama, habari yako?
Salama sana. Salama.
Kwa majina naitwa Mary Nyawira kutoka huko Mwihoko Police Station. Na kuna siku tu nilikuwa naenda through simu yangu nikaona video, nikakuwa interested kusikiza, nikasikia ni ya huyu mama na ni wa kutoka Mwihoko. Ndio nikapigia Gecho Simon Geshohe, ndio nikamuuliza huyu mama ako area gani, tuone vile taweza tumsaidie. Kwa kuwa kama unataka kusaidia, si ati tuko na mingi, si lazima ukuwe na mingi. Kwanza ukuwe na ile upendo ya kusaidia, juu kila kitu inaanza na upendo. So ndio tukaamua, tukapanga, tukasema leo tutakuja kusalimia huyu mama juu shinda, hakuna mtu upiga magoti anaomba Mungu shinda, shinda inakupata. Na ndio tukaamua tumshike mkono penye tutaweza, na tukakuja na Mwihoko TV. Ndio hii ripoti yake, wenye hawakupata hiyo video ingine wanaweza pata through Mwihoko TV. Na ukirusha kitu kidogo, mkuje hapa Mwihoko kwa jeshi, pahali panaitwa Dubai, ukuje tu ukiulizia, mletee hiyo unga packet moja, mchele packet moja, na itaisha kwako, itaongezeka. Unakumbuka yule kwa Bible kuna yule alichukua kaunga kadogo na akapika na akasema juu ndio kidogo nimebakisha, wacha tu. Hakujua mambo ya Mungu ni gani. Unapeana ndio nawe unabariki. Tunakushukuru mama, mambo itakuwa.
Asante.
This is Mwihoko TV and this is Simon Gichohi Show. Na today tuko na mama kwa hapa, atatuambia majina na pia ni mkaaji hapa Mwihoko. Habari yako?
Salama sana.
Unaweza tuambia majina? Yes.
Naitwa Elizabeth Wanjiru.
Elizabeth Wanjiru.
Nimetoka Kirinyaga. Mimi ni kuzaliwa, nimezaliwa huko, lakini mimi ni mkaaji wa hapa Mwihoko.
Okay. Yes.
Ni mimi nilikuwa kwa ile video ingine.
Kidogo tu ulikuwa kwa ile video yenye tuliona online, eh? Ulikuwa umepost. But before that, Mwihoko umekaa for how long?
Mwihoko nimekaa kutoka 2000.
Kutoka 2000.
2000.
Na hii area yenyu inaitwaje?
Kwa jeshi.
Kwa jeshi. Kuna video tuliona umepost online na pia wanamwihoko wakakuwa concerned na kilio chako. Maybe unaweza waelezea kidogo ndio waweze kuelewa zaidi, sababu pale kwa video pia tuliona ulikuwa umehuzunika na pia ulikuwa unaongea na machungu mingi sana.
Watu wengi wameona hiyo video. That's why watu wa TV Mwihoko wako hapa.
Yes. Yes.
Nilikuwa na huzunika juu nilikuwa nimefika mwisho. Juu mzee wangu alikuwa amepata accident last year. Anafanya kazi ya mjengo, alianguka huko kwa mjengo. So amekaa Kenyatta sana, but for now tuko na yeye. Hiyo time nikifanya hiyo video nilikuwa nimefika mwisho, nikafikiria niende nimwache na watoto.
Yes. Ulikuwa umefika mwisho, jambo ilikuwa ni gani lile?
Ile jambo ilikuwa imefanya nifike mwisho, wakati aliumia, mimi sikuwa kazi, nilikuwa naangalia huyu mtoto mdogo umeona hapa.
O, aliumia akiwa kwa job?
Alikuwa job.
Ehe.
Alikuwa job. Sasa unapata time nyingine sikuwa job, nilikuwa nalea huyo mtoto hiyo time. Napata time nyingine huna kitu ya kuwapea, sina kazi, sina watu wananisupport kwa chakula na sipati hata kibarua.
Yes. Yes.
So nilikuwa nimeshindwa nifanye aje.
Mko na watoto wangapi?
Tuko na watoto watano.
Mko na watoto watano.
Mimi na yeye tuko 7.
So mko 7. Boys, girls?
Girls wawili, boys wawili, girls watatu.
Oh, kuna wenye wako shule, high school, primary?
Hiyo time akiumia nilikuwa na high school watatu, nilikuwa na form 2, form 3 na form 4.
Okay.
But saa hii kuna mmoja amemaliza last year, first born, ana ako na disability.
Pole.
Alimaliza, alikuwa anasomea hapo Joy Town.
Yes.
Amemaliza last year, tuko naye hapa. Saa hii tumebaki na form 2 na form 3 na form 4 au girls. Na niko na wadogo, niko na wa PP2 na huyo mmeona hapo anaenda anafaa kujoin next term. So hiyo time nikafikiria niende Nikaona watu wataanza kunijaji nimeenda juu mzee wangu ni mgonjwa.
Yes.
Nikafikiria niwaue wote na nijiue, nibakishe wenye wako shule.
Oh.
Nikaona pia hiyo isaidii. So ndio mind ya kuweka hiyo video ili nikujia.
Yes.
Nikasema naonanga watu wakiingia online wanasaidika.
Yes.
Wacha nione kama nikiweka hapo nitasaidika, at least mtu ajitolea anisaidie na kitu ya kufanya niweze kusaidia familia yangu na mzee wangu ili aweze kusikia vizuri, nipate kitu ya kumpea ndio apone, arudi kuendelea na kazi zake.
Ndio. So since hiyo wakati umeweka video hadi saa hizi umepata watu wamekuja kukuangalia?
Kuna fans wangu mmoja alinipigia hiyo hiyo siku niliweka, akasema ameshindwa kulala, akanitumia 1000, akasema for now hiyo itasaidia kwa hiyo siku.
Yes. Okay. Yes. Okay.
Kuna majirani zangu pia hawako wanajua kenye napitia.
Lakini wamekuja wamekusupport.
Wamekuja wamenisupport. Ni watu wengi wamekuja.
Yes. Wamekuja kukusupport.
Wamewako wamekuja. Unapata mtu ameniletea kitu.
Yes.
So siwezi sema watu hawakusikia kilio yangu.
Hiyo ni vizuri.
Walisikia na nashukuru sana.
Na sasa saizi watoto na tuanze na mzee. Mzee saizi anasikiaje? Anaenda hospitali, ako na matibabu yake?
Mzee anaendelea bado kliniki. Alikuwa tunaenda after 2 weeks. Sasa tunafaa kwenda date 20.
Yes.
Date hii mwezi date 20 ndio anafaa arudi.
Yes. Okay.
Kuna mguu yake bado inafaa kuangaliwa. Daktari akasema apigwe picha. Hiyo picha inafaa kusomwa date 20 ndio wajue kama ni surgery anaenda kwa hiyo mguu.
Yes. Yes. Okay. So kwa hivyo mguu ndio iko na shida?
Mguu iko na shida, aliumia mahali kwingi. Mguu moja ilivunjika mara mbili, ingine pia mara mbili.
Yes.
Aliumia tumbo, lakini tumbo ilikuwa emergency ikaenda theater. Alienda theater ya 12 hours akatoka vizuri. Miguu pia imeenda surgery, imewekwa machuma, but kwenye kumewekwa chuma kuko sawa saa hii.
Yes.
Sasa mahali hapa ni mahali tu pamoja hapajatengenezwa ndio amekuwa akisikia uchungu.
Yeah.
Hiyo time alitoka Kenyatta walisema atumie wheelchair juu ya hizo chuma ndio ziweze kushika.
Yes.
So wakati alikuwa anatumia wheelchair hatukuwa tunajua kuna mahali pako na shida. So after time ya wheelchair imeisha, ameambiwa atumie crutches.
Yes.
Venye ametumia crutches, sasa ndio ameanza kusema anasikia uchungu na mguu ina bend kidogo hivi.
Na anaenda therapy?
Tunaenda tu kliniki, hajaanza kwenda therapy. So wakati alirudi clinic, daktari akamuuliza anasikia aje, alimwambia kwenye kumefanyiwa operation kuko sawa, ni hapo tu kunasikia uchungu.
Yes. Yes.
That way tukaandikiwa hiyo picha ya CT ndio daktari aone vyenye iko. Akasema hiyo picha ndio itasema ataenda surgery ama watafanya aje.
Yes.
So tunangoja hiyo picha isomwe date 20.
Okay. So saizi hauna job yote unafanya?
Saa hii sina job yote, nakaanga tu hapa.
Okay. Na ungepata job uko sawa?
Kabisa kabisa kabisa.
Job aina gani ile?
Mi naweza fanya job yote inanipea do.
Okay.
Kazi ya mikono juu sijasoma ati niko na certificate.
Yes. Yes.
Naweza fanya kazi yoyote ya mikono.
Ya mkono.
Pia ukipata mtu anaweza nisupport niweke kitu hapa kwangu yenye biashara, pia hiyo naweza fanya.
Biashara. Hiyo ni mzuri, hiyo ni mzuri.
Niko na idea kadhaa inaweza kama hapo niweze kupata kitu yenye inaweza simamia familia yangu.
Sasa ningetaka uambie wana Mwihoko tena kama vile ulikuwa umeongea kwa ile video ingine. Sasa uambie vile ungetaka usaidike pale kwa ile video.
Oh, mi watu wa Mwihoko ningependa mnisaidie niweze kuweka biashara yenye inaweza nisaidia niweze kusimamia familia yangu. Juu saa hii ndio mimi na niko hapa, mi ndio nafaa kusimama na familia yangu. Saa hii mzee wangu hawezi fanya kazi yoyote juu yeye alikuwa anafanya kazi ya mjengo, saa hii hawezi enda kwa mjengo. So mi ndio niko hapa, naomba mnisaidie na mnishikilie. Na kwa ile video ingine watu walisema nimeongea na machungu, mi ningeomba msamaha. Sikuwa na machungu yoyote, I think ni shida mahali ilikuwa imenifikisha. So pia hiyo naomba msamaha, mkinishikilia na Mungu atawabariki. So tuko hapa kwangu na hii TV imekuja juu iliona hiyo video. So pia hiyo nashukuru Mungu juu ya kukuja.
Yes.
Pia wameniletea food pia, hiyo nashukuru bado. Niko hapa kwa jeshi.
Asante sana. Asante sana. This is Mwihoko TV. Nakumbuka rafiki yetu hapa vile maoni ametoa, ako hapa kwa jeshi. Ukifika tu kwa jeshi ulizia Dubai, ako next to Dubai shop, na msaada wako utakuwa wa dhamana sana.
Namba yangu ya simu ni 0713 829 277.
Rudia tena.
Nikirudia ni 0713 829 277.